Usambazaji wa gesi na matumizi ya gesi majumbani, viwandani na katika maeneo mengine. Hoja hii ilikuwa na mambo ya msingi. La kwanza, ucheleweshaji wa usambazaji wa gesi kiasi ambacho baadhi ya viwanda badala ya kutumia gesi sasa inatumia malighafi ambayo inaweza kuwapelekea kwenye matumizi makubwa. Niseme tu, nilisema kiasi cha gesi tulichonacho na tumegawanya katika mpango wa matumizi ya gesi kama ambavyo nimetaja. Lakini mkakati uliopo, kwanza kabisa iko mikakati miwili. Mkakati wa kwanza wa kusambaza gesi ni huu wa kusambaza gesi Dar es Salaam, Mtwara na Lindi. Nipende tu kutoa taarifa kwamba mradi huu unaanza tarehe 24 mwezi huu kusambaza gesi katika jiji la Dar es Salaam katika maeneo yafuatayo. Utaanzia katika bomba la kusambaza gesi lililopo Ubungo, Ubungo Maziwa. Utapeleka gesi katika maeneo ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, maeneo ya Survey, maeneo ya Makongo Juu, maeneo ya Mlimani City, maeneo ya Mwenge, Kijitonyama mpaka Mikocheni. Na hiyo utapita kwenye viwanda vyote katika maeneo hayo. Lakini pia utapeleka maeneo gesi hiyo katika maeneo ya Shekilango kwa hatua za kwanza. Na baadaye utakwenda katika maeneo ya Tabata kuelekea mpaka Gongo la Mboto. Hata hivyo, huko mradi ambao kwa sasa ndio wana usanifu ambao mabomba yako tayari wa kupeleka gesi kutoka Ubungo Maziwa kupeleka usawa wa gereza la Keko pamoja na Mbagala. Bado wanafunga mabomba. Ni matarajio yetu mradi unaweza kuanza mwezi Julai mwaka huu. Lakini ule ambao nimemaliza kusema wenyewe unaanza tarehe 24 mwezi huu na utachukua takriban ya miezi miwili. Mradi mkubwa utakaokuja sasa ni katika mikoa mzima ya Dar es Salaam, Pwani na maeneo mengine. Kwa Mtwara tayari bomba la matoroli lishatolewa, wanachofanya ni kukamilisha usanifu, na kwa sababu mradi huu utajengwa na shirika lenyewe la Gasco chini ya TPDC, nao wanatarajia kuanza mwezi Agosti mwaka huu, kuanzia maeneo ya karibu na kiwanda cha Madimba, vijiji vyote vya Mtwara. Na bei ya gesi, ni vyema nikasema katika hili, bei ya gesi katika miradi hii itakuwa na punguzo la 40% kutoka katika bei ya kawaida ya matumizi ya gesi. Bei ya gesi kwa sasa katika mtungi mmoja ni takriban shilingi 50,000 hadi 55. Sasa mradi huu bei yake ni punguzo la 40% ya bei ya kawaida. Na wateja wataunganishwa kama ambavyo mnaona mita za maji zinavyounganishwa kwenye majumba. Kwa nitumie nafasi hii kuwaalika wananchi ambao wanapitiwa na miradi na mabomba haya ili nao sasa wajiunge katika mradi huu. Na kusema ukweli, viko vigezo wananchi wanaoanza kulipa, wanaoanza kuunganishiwa umbali usiozidi mita 70 watagharamia tu gharama ya kuunganishiwa mabomba hayo ambayo haizidi 200,000, na kiwango cha juu kabisa ni 1,500,000. Inategemea na umbali, lakini pia inategemea na vitu gani unawekewa ndani ya nyumba yako. Lakini kusema kweli, mradi huu utapunguza sana matumizi ya mkaa hasa kwa ajili ya Dar es Salaam, ambapo kwa kiasi kikubwa wanatumia mkaa zaidi ya 90% ya matumizi yote ya mkaa hapa nchini.